Bana, mambo vipi mtazamaji wa Concept TV, ni aje? Uko poa? Karibu sana kwenye Concept TV. Hapa tuko na Ostaz. Ni aje Ostaz?
Fresh kama ka.
Uchebe kama Uchebe.
Yeah.
Niambie mwanangu.
Fresh bwana.
Mwanangu, sasa hivi umekuwa na ni brand ambassador, umekuwa na brand kubwa. Hii kwako ina picha gani zaidi?
Ndio naweza nikasema nashukuru Mungu kwamba kila hatua inabidi ushukuru. So kwamba kuna maisha ambayo kwa wanapitia mengine kuna kheri na shari, ila kwangu imekuwa ni kheri, kwa hiyo lazima hivyo yani. Yeah.
Bana Uchebe, pamoja na yote, masaa machache umeweka post ya Instagram ambayo umemshika baby wako, si ndio? Mnaruka kitandani na ile comment zimekuwa nyingi kwamba hao maustaz wa Instagram vitu gani wanafanya hivi, Uchebe hatujazoea kuona na hizo mambo. Inakuwaje mzee, imefikia hiyo hatua sasa?
Yaani kasema kuna vitu vingine wasubiri tu tutasema, kwa sababu nishaanza kwa vitu kama hivi, inabidi watu wengine wajiongeze kwamba sio kila kitu unachukua tu negative, no, inabidi watu wengine wajiongeze. Alafu vitu vya Instagram, kuna vitu vya Instagram havishawishi mimi nikashindwa kufanya jambo la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo mimi yani sijapata context yoyote ya kumwacha Mwenyezi Mungu au kufanya swala yoyote. Yeah.
Kila kitu unachokifanya watu wanahisi kama unamwatake Shilole, yani unafanya vile kwa kumuumiza yeye roho, kwa sababu sio mambo tuliozoea kuyafanya, na hivi unavifanya ni kama yeye aone wewe unaenjoy maisha yako, na kwamba ulikuwa haujaishi hivyo wakati wewe upo naye, ni kama ulikuwa uenjoy kuwepo naye yeye.
No, unajua kwenye maisha mengine watu wana compare hivyo. Mimi siwezi kupost kitu nikamwacha kimtu. So nafanya kitu ambacho mimi nikakifanya katika maisha yangu. Bei ni moja ya miongoni na tu inspire sisi vijana. Tumekuja kusupport, tunaomba Mungu inshallah moja ya miongoni ya tunzo ya biashara ya miongoni kuichukua.
Vunja Bei ni mfanyabiashara ambaye anachipikia mkubwa. Wewe pale kwake kwa Vunja Bei unasema, yani ni kama wewe unachojihusisha na Vunja Bei zaidi wewe ni nini?
Mimi nipo kama fundi ambao nasimamia magari yake, maana Vunja Bei ana magari mengi, ana gari Iringa, Mwanza, Arusha. Kwa moja miongoni nasimamia magari yake ambayo lote likiingia na pata infection yoyote pale ofisini.
Wewe unafanya kazi na makampuni mangapi? Maana tunajua mkataba uliozagaa mwisho wewe Diamond kakuchukua huko WCB, unafanya service ya gari za WCB.
No. Mimi kampuni zangu ni mbili tu, ni Vunja Bei na Diamond Platinum Wasafi pamoja na Vunja Bei. So ni watu ambao wana inspire na nazidi kupambana, wananisupport sana. Mwenyezi Mungu inshallah afanywe pesa pamoja na Dick Sound. Hivyo yani, unajua kisha lazima ufanye.
Sasa unafanyaje kazi na makampuni yote haya? Au mengine ni labda wanatengeneza tu vitu kukuonyesha kwamba Uchebe yuko juu, yuko vizuri.
No, sio kuonyesha. Mimi nafanya kazi pale ambapo ninapohitajika na mtu. Hata wewe ukafanya kazi na mimi.
Yeah.
Yeah, kwa sababu ni mimi natengeneza magari, sichagui magari gani natengeneza, ni gari lolote.